Lakini Mungu, nimekaa hapa, hawa watu huko nje watakuwa wanapataje injili? Basi wamekuja, wanahitaji faraja hayo. Mimi ninatumaini ndani yangu kuna mahali na kuona kwa kwenda, lakini hao waliokuja hawa hawana kwa kwenda, hawa hawana tumaini hawa. Nimekaa napiga picha mle ndani, nasema nafanyaje hapa? Wakawa na akaja akainuka nani mtumishi Mode kaongea ongea humu ndani kahubiri. Nikawa nasema na watumishi msio mnapoa poa, hawa anasimama huyu na huyu anahubiri anahubiri. Sio lazima tukaanza kulia mfululizo au nyimbo zinapigwa mfululizo hizi hizi, yani hatutapiga kama wengine wapagani wanavyopiga tu mfululizo tuonane bandarini kule. Tunahitaji kuzungumza tena mengine hapa. Kuna vitu vinahitaji tena kujengwa hapa. Kwa hiyo anakuja nikasema waambieni wazime hiyo iliyoko ndani huku, wazime, sisi tuendelee na shughuli. Huku ndani kama wababa, huku nje kama wababa wamekaa. Waache wakae, waendelee kuomboleza na wasikilize mziki. Lakini humu ndani, kwa sababu nimo humu ndani, tuendelee na injili. Yeyote unayepata nafasi, watu wa Mungu, nilitaka kusimama kuhubiri, nikasema hebu ngoja nisije nikawachanganya. Nilitaka nisimame nihubiri, nikasema nisije nikawachanganya. Hebu ngoja nichukuliane na fahamu za watu kidogo. Nikasema ngoja nikae tu. Nikasema watumishi, nikawa naambia tu akina mtumishi Haruna, akina nani, asi pasipumzike hapa. Awepo mtu anaongea anaongea. Kwa wakawa wanakuja akina mtumishi Zawadi pale wanaongea, wanakuja wanaongea, wanakuja akina mtumishi Eza wanakuja wanaongea. Nikasema hivi hamna namna ya kuwachanganya hao watu walioko nje, hao wababa wametulia tu nao wamekosa tumaini hawa. Wanahitaji kusikia maneno ya Mungu hawa. Nafanyaje ili niwaunganishe wote kwa pamoja, wa ndani na nje? Nafanya nini? Nimekaa hapa nalia, lakini nataka kuunganisha hapa. Hawa watu wanatakiwa kusikia. Hatutaki kukaa kawaida hivi hivi. Hii nikasema kwamba hapana. Mungu nisaidie. Nalia mwanangu huku, nalia sana. Nalia sana. Lakini baadaye hapana, nikasema mtumishi Haruna naomba niitie mtumishi Robert. Nikamuita nikasema mtumishi Robert, sasa baba, hapa tumekaa kama tuko msibani. Yaani tumekaa kama tuko msibani. Naomba sasa tukae kwa namna ya kutaka kusikiliza shuhuda za watu mbalimbali. Tuone tu watu wamesaidikaje. Yawezekana kuna watu wengine watasaidika wakisikia shuhuda za watu mbalimbali. Kwa hiyo mzee, naomba tu kaongee kwa ustaarabu wako, kaseme tu watu mlioko ndani mnaweza mkatoka nje ili tukae tuombolezee nje hapa, tufanye ibada hapa. Kwa hiyo Robert akaja akatangaza hiyo, ndio ile mfumo wa ibada mkauona unaanza kwenda sasa, shuhuda mbalimbali zinaanza kwenda hapa kushuhudia hapa na pale. Unayatazama mambo kwa msaada wa nani? Yaani ni kitu gani cha lazima kwako? Yaani kitu gani cha lazima kwako? Huyu tulikuwa naye katuondoka, lakini kuna watu wamebaki ambao Mungu anaona ni faraja sana wakiokoka. Anasema ni huzuni sana mwenye dhambi mmoja akifa, na ni furaha sana kwa Mungu mwenye dhambi mmoja akitubu tu, mmoja tu. Kwa hiyo shuhuda hizi hazitawaacha watu vile vile. Huyu mwingine kashatutoka, tumeomba maombi ya staili yoyote, kashatutoka, lakini hao wanaosikia wasikie tena shuhuda mbalimbali vile Mungu amewatendea watu wake. Kwa hiyo zikatokea shuhuda mbalimbali hapa ambazo zikanitia nguvu hata mimi. Nikasema hapa sikai chini, yani sikai chini kwenye mkeka pale wanakuja kunisalimia. Kama nitapoteza desturi kidogo haina shida, na mimi kuna kitu nataka nikijenge. Nikasema hapa nitakaa kwenye kiti, sitakaa chini. Kwamba anayekuja nianze kulia naye sijui nini na nini. Ndio maana mimi mtu wa Mungu sauti yangu inakwama nikiwa namuomba Mungu. Hapo ndo utaiona imekwama. Nafikiri ni mashahidi. Yaani nikikwambia nampenda Mungu, ukiliona tukio hili ujue nampenda Mungu kweli.
Ameni sana, ameni sana, ameni.
Uliona tukio hili. Ujue siongelei hadithi tu kwamba za babu na bibi kwamba yaani wewe likija tatizo likabili sijui nini. Ndio nakuhadithia vile tulivyoweza kulikabili na kulitazama hili tukio kwamba hili linahitaji uponyaji wa watu. Sasa nikasema hapa nitakaa kwenye kiti hapo, mtu akitaka kuja kunisalimia atanisalimia huku na Limeingia kwa watu,